Watoto watatu wa familia moja wamefariki dunia baada ya kula uyoga unaodhaniwa kuwa na sumu katika kitongoji cha Igombanilo wilaya ya Nzega mkoa wa Tabora. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Richard Abwao amesema waliokula chakula hicho ni watu watano wa familia moja, ikiwemo mama na watoto wake watano, ambapo mpaka sasa mama na mtoto mmoja wanaendelea vizuri na wameruhusiwa kutoka hospitali, na watatu ambao ni Happiness Grayson, Anastasia Grayson na Maria Grayson wamefariki dunia.
Fariki watoto watatu wa familia moja baada ya kula uyoga ambao unasadikika kuwa na sumu, ambapo familia ya watu watano, mama pamoja na watoto wake wanne walikula uyoga huo na watoto watatu wamefariki. Hili ni tukio la tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 5:30 asubuhi katika kitongoji cha Igombanilo, kijiji cha Tumbi, kata ya Tongi, tarafa ya Puge, wilaya ya Nzega, mkoa wa Tabora. Mtoto aliyetambulika kwa majina ya Anastasia Grayson, huyu ana umri wa miaka 10, Mnyamwezi, mwanafunzi wa shule ya msingi Ndekeli, darasa la kwanza, na mtoto mwingine anaitwa Happiness Grayson, ana umri wa miaka 12, ni Mnyamwezi, mwanafunzi wa shule ya Ndekeli, darasa la pili, na mtoto wa tatu anaitwa Maria Grayson. Walikula uyoga ambao unasadikika kuwa na sumu na kusababisha vifo vyao. Ni kwamba tarehe 16 wa kwanza majira ya saa 5 asubuhi, Joseph Daudi ambaye ni kaka yao wa marehemu hawa alimwaga mama yao Esther Michael kwamba anaenda porini kutafuta uyoga wa kula, ambapo alirudi na uyoga huo na kumkabidhi mama yao ambaye alipika na wakala familia yote. Ilipofika majira ya saa 2, Esther alianza kuumwa na tumbo na baadaye Joseph naye alianza kuumwa na tumbo na kutapika. Hivyo ilipofika asubuhi ya tarehe 17 mwezi huu wa kwanza, Happiness, Anastasia pamoja na Maria nao walianza kutapika na walikimbizwa kwenye zahanati ya Ndekeli walikotibiwa. Esther na Joseph walipata nafuu na waliruhusiwa kurudi, na hali ya watoto wengine iliendelea kuwa mbaya, ambapo ilipofika tarehe 19 mwezi huu wa kwanza walihamishiwa katika hospitali ya Ndala, na baadaye tarehe 20 mwezi huu wa kwanza Anastasia Grayson, Happiness Grayson pamoja na Maria Grayson walifariki dunia na wote watatu watoto wao walizikwa ilipofika tarehe 21 mwezi huu wa kwanza. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wa mkoa wa Tabora wanapokwenda kwenye kutafuta vyakula, hususan vyakula ambavyo vinaweza kuwa na sumu kama uyoga, basi wanaokwenda wawe ni watu ambao wanaweza kutambua ni aina gani ya uyoga ambao unaweza kuwa na sumu na ule ambao usio na sumu unaofaa kwa matumizi ya binadamu. Hii itatusaidia kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza kama haya ambayo yamesababisha vifo vya watoto hao watatu.